Saa 9? Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi usiku huu? Au ameenda chooni?
Aya, nimesahau kumzindika asiamke.
Kumbe wewe ni mchawi kweli? Siku zote unanidanganya mazoezi ya kuigiza shuleni. Kumbe unanidanganya wewe ni mchawi?
Hapana baba, kweli mazoezi ya kuigiza, na leo nilikuwa nafanya mazoezi ya kuigiza usiku.
Mazoezi ya usiku wakati nakuona unatokea kichawi hapa. Hivi kumbe mtoto ni mchawi kweli eh?
Kaa chizi. Chizi leo. Chizi leo.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Nimemisi kweli hadi nataka kulia.
Wewe. Ujue mimi ulivyonitumia message yako kuwa ukienda kazini lazima uje kuniona, nikajua unanitania. Sasa itakuwaje wakati unatoka mwanamke wako akikuona?
Anione tu. Kwa sasa hivi sijali chochote kuhusu yeye. Na mtu pekee ambaye namfikiria ni wewe. Kwa hiyo sijali kama ataniona au hatoniona. Ila kitu pekee ninachojua, moyo wangu unatamani kukuona. Na ndio maana nimekuja ili nikuone.
Hapana bwana. Unadhani hata Kasongo akikuona unatoka huko kwa siri atatuchukuliaje sisi? Ujue kwa huu umri tuliokuwa nao hatutakiwi kufanya mambo kwa siri au kwa kujiibaiba. Itabidi tuvumilie mpaka muda sahihi ukifika ili tuwe huru. Ila ipendezi sisi watu wazima tufanye vitu kwa kujiibaiba.
Nalielewa hilo. Tena nalielewa sana. Ila kiukweli kwa sasa hivi akili yangu haifanyi tena kazi. Na nimebakia naendeshwa na hisia tu. Na sijali kuhusu chochote juu yako. Kwa hiyo naomba unisamehe bure tu. Kiukweli nashindwa kabisa kujizuia.
Haya sasa. Ushaniona. Nenda kazini.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu.
Hii mbona niangalia hivyo?
Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi na maana penzini nimeingia? Maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka najiona chatu, na kukukosa sitamani katu.
Hapa sasa moyo wangu umeridhika. Na naenda kazini nikiwa na amani mno. Na kiukweli leo siku yangu kazini itakuwa ni nzuri sana. Yaani ninavyojisikia ni kama ndo naenda kuanza kazi upya. Jirani, nakushukuru sana kwa kuja kwenye maisha yangu. Maana kiukweli umenitoa kwenye giza zito sana ambalo huenda isingekuwa wewe ningetokomea na kupotea kabisa. Nakupenda. Baadaye.
Maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka najiona chatu, na
Vizuri sana. Sikutegemea kama ungeweza kurudisha sanduku la nguvu kirahisi namna hii. Na hapo ndipo unaponidhihirishia kwa wewe Joa ni kiongozi mzuri sana, na unaweza kuyaongoza na kuyapambania mambo.
Asante mkuu.
Na pia hamjafanikiwa kujua Odo anaishi wapi kwa sasa hivi.
Hapana, hatujajua wapi anaishi, na alivyokuja hajaja peke yake, aliongozana na mtu, na hisi atakuwa ni baba yake. Kwa maana hiyo atakuwa amekimbilia kwao.
Kwa hiyo na wewe upafahamu kwao?
Hapana, sipafahamu kwao. Kitu pekee ninachokijua ni kabila lake, lakini sipafahamu kwao ni wapi.
Basi inatosha. Kwa kuwa tumefanikiwa kurudisha sanduku la nguvu, hayo mengine sio ya muhimu sana. Japo nilikuwa natamani sana nimnyang'anye na nguvu zake. Hata hivyo inabidi unirudishie fimbo ya mamlaka.
Lakini mkuu, kwa nini usingeweza kutuachia hii fimbo? Kwa sababu ndio kitu pekee wanachokiogopa. Kwa sababu hata ile siku tusingekuwa na hii fimbo, wangeweza kutunyang'anya nguvu zetu. Lakini baada ya kuwa na hii fimbo ndio tuliweza kuwashinda. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu, kama itakupendeza, tunaomba tuachie hii fimbo.
Misondo, unafahamu fika kuwa mama yako hajatimiza vigezo. Nilimkabidhi hii fimbo kwa sababu Odo aliondoka na sanduku la nguvu. Ila kwa kuwa sanduku la nguvu limesharudi, inabidi anikabidhi hii fimbo kwa sababu nimempa kinyume na sheria. Hata hivyo, nina sanduku la nguvu sasa. Kwa hiyo hakuna yoyote atakayeweza kuwasumbua. Kwa hiyo kuweni na amani.
Kwani wengine hamjali kuhusu wengine, natamani mabaya ya wakute na wajakosea pengine. Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje kuhurumiana? Wewe ukipewa kitunguu mwezio ananyanya. Sasa kwa nini tushishe kuliko kuporana? Hata vitu vyote.
Mambo mrembo, nakusalimia mambo.
Wewe, sitaki mazoea na wewe. Watu wa kijiji hiki hatuna mazoea na familia yenu.
Kwa hiyo watu wa kijiji hiki hamtaki mazoea na familia yetu? Mrembo, naomba unijibu basi. Naomba uniambie kwa nini mnatutenga?
Familia yenu ni watu wenye tamaa na binafsi sana. Haswa babu yako ni mtu anayeogopeka sana hapa kijijini. Na yote kwa sababu ya uchawi wake na jinsi anavyoutumia vibaya. Siku zote anaumiza watu na kuwanyang'anya mali zao. Na mashamba yote ya babu yako amewanyang'anya watu. Na hata baadhi ya wateule amewanyang'anya nguvu zao. Na hajawahi kuwa na ukaribu na mtu yoyote hapa kijijini. Na ndio maana watu wa hiki kijiji tumemtenga na kumuogopa. Kwa hiyo naomba nifanye kilichonileta.
Ina maana hizo ndio sifa za babu yangu hapa kijijini? Lakini hata hivyo hayo ni makosa yake. Sasa kwa nini unanihukumu na mimi?
Hata hivyo ngoja niondoke. Babu yako asije akanikuta ukanisababishia matatizo.
Ah, mchumba. Mchumba. Mbona sio unaniacha eh? Mchumba. Mchumba. Mchumba usifanye hivyo bwana.
Alafu ni mtoto mzuri kweli yani. Yaani nimkose mtoto mzuri kama yule pale yani kwa ajili ya familia yangu. Mimi siwezi nikukubali yani. Siwezi nikubali nimkose mtoto mzuri kama yule.
Umefuata nini hapa?
Samani, babangu Abdul nimemkuta.
Nimekuuliza hivi, umefuata nini hapa?
Na kuomba kama kakaangu Abdul yupo ndani naomba uniitie, na shida naye.
Wewe sema shida yako. Abdul hapa hayupo.
Babangu. Babangu. Babangu kawa chizi. Babangu anakimbia kimbia tu mitaani, anacheka cheka. Yaani ukimwona mwenyewe unaweza ukacheka. Anacheka cheka tu, kaa chizi.
Sasa kama baba yako amekuwa chizi, hapa ni Mirembe au umeambiwa sisi hapo tunauguza mataila? Maana nashindwa kukuelewa. Baba yako kuwa chizi na wewe kuja hapa na mabegi vinahusiana nini? Tena usinichanganye kabisa. Naomba ukusanye mbaliga zako na mabegi yako uondoke hapa. Hiki sio kituo cha watoto yatima. Maana naona Abdul anawachekea chekea tu, anawakusanya na warundika. Sasa kama yeye ana huruma, hapa kwangu huruma sio malezi. Wewe mwenzako mwenyewe namtafutia tu sababu hapa aondoke. Alafu naanza kuletea wandawazimu wako hapa. Toka kabla sijakumwagia maji ya moto hapa. Nimekwambia toka.
Mbalamadi. Mbalamadi. Mbona kama hivyo? Shida nini?
Babangu. Babangu, baba. Baba.
Mbalamadi. Isije kuwa umemfanyia babako mchezo wa kijinga kama ile ulomfanyia kipindi kile.
Hapana, wala sio hivyo. Mimi sijamfanya chochote babangu. Na safari tulikuwa tunaelewana sana. Babangu kawa chizi, babangu kawa kichaa, yani haeleweki. Babangu kawa taila, yani za mwamwa. Hapo yeye tunapoongea yupo majalalani huko anakula matakataka na anakimbiza wanafunzi, yani watoto. Maskini babangu mimi, umekutwa na nini? Mbona ulikuwa mzima tu na nilikuwa kutegemea mimi, sina tegemeo lingine zaidi yako wewe baba. Na ulivyokuwa unanipenda na kunijali babangu, mbona ningekuwa michizi da. Kweli vizuri havidumu. Ee Mwenyezi Mungu, nimekukosea nini mimi? Mbona unanipa mitihani migumu mimi kila siku Mbalamadi? Sijui nifanye nini. Naomba unisamehe kama kuna kosa nilikosea ya Rabbi. Maana umepiga panapouma, umenitonesha.
Baba yako amekuwa chizi?
Tulikuwa tumelala, ghafla tukaamka anaanza kucheka cheka, anakimbia kimbia, yani kama mento hivi, yani elekeleki. Akakimbia hadi nje, nikawa namkimbiza, baba rudi, baba rudi, lakini alikuwa ananiokotea mawe na kunirushia. Yaani yote atakayemkuta mbele anamrushia mawe, anamsukuma sukuma, na baadaye nikamkuta majalalani anaokota okota matakataka na anakula na anapiga watu. Na kila nikiambia babangu twende nyumbani, twende nyumbani, ananiambia nikokotee mawe, nikutandika papa, nitakufurumua.
Ehe. Kwa hiyo ndo nini? Kwa hiyo nataka umchukue umkaribishe humu ndani, si ndio? Wewe si mtu mzima wewe unatakiwa kujitegemea saa hizi. Abdul, hiki sio kituo cha watoto yatima kwamba kila mtoto akumbwa na matatizo yake huko anafikia hapa.
Mimi mwenyewe ni mjamzito hapa. Unafikiri mtoto wangu akikua atakaa wapi? Kama chumba chake ndo kimejazana na hawa watu. Hapana baba yangu. Sawa, baba yake amekuwa chizi, pole yake. Ila hapa ndani simtaki. Aende akatafute vibarua kiwandani huko, ajitegemee. Huruma sio malezi.
Mchuchu, hapa ni nyumbani kwangu na mimi ndo nina mamlaka hapa. Na kabla sijaanza kuishi na wewe, nilikuwa naishi na hawa watoto. Kwa hiyo hawa watoto hapa ni nyumbani kwao. Hivyo wanaweza wakaondoka na wakarudi kwa sababu hapa ni kwao. Kwa hiyo kama unajiona huwezi, unaweza ukaondoka ukatupisha. Lakini sio kusema hawa watoto waondoke. Hawawezi kuondoka kwa sababu hapa ni kwao.
Abdul, unaniambiaje? Kumbuka mimi ni mwanamke wako na nina mimba yako. Alafu eti unaniambia niwapishe watoto ambao huna hata mahusiano nao? Tena unaniambia mbele yake. Wewe unadhani mtoto atanichukuliaje mimi?
Kwani wakati wewe unamkataa, umeniambia nyuma yake? Si umeniambia mbele yake? Unadhani na yeye alikuwa anajisikiaje? Mchuchu, haya ni maisha. Na kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Kuna kupanda, kuna kushuka. Na kama umewahi kupitia kwenye situation kama hizi, huwezi kuongea maneno kama hayo kwa watoto. Hata hivyo siwezi kukulaumu kwa sababu tunatofautiana mapito kwenye maisha. Ila hata hivyo, msimamo wangu ndo huo. Mbalamadi hapa ni kwao, kwa hiyo amerudi kwao na hatuwezi tukamfukuza nyumbani kwao.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama
Si kitanda hichi. Ah, yes, kubali. Yaani mimi nimekaa miaka yote sijai kununua kitanda. Ile chakula kaka siku chache tu kanunua kitanda, mashuka mazuri, nini mito. Ah, sio kweli. Ah ah. Haiwezekani. Kweli uchawi upo. Itakuwa kamloga babangu Abduli. Yaani mtu kanunua kitanda, mimi sija kununua kitanda, nilikuwa nalala chini na godoro. Ah, kweli katoto kachawi. Yaani mimi mchawi ila kuna cha kujifunza kikubwa tu. Ndio maana tangu mwanzo babangu Abdul alikuwa anampenda sana Kasongo. Kumbe alikuwa anamloga. Sasa humu ndani tutakuwa tunaoneshana. Na mimi sasa hivi uchawi sinao, kwa hiyo tutakuwa tunashindana kumloga babangu Abduli. Alafu tuone kati ya mimi na yeye nani atapendwa sana. Alafu kumbe Suwedo alikuwa anapendwa sio bure, alikuwa anampulizia. Ah, basi sawa tutaoneshana. Kama yeye anaweza vya kunyonga, mimi naweza vya kuchinja. Ah, hebu ngoja kwanza nikitesti kitanda. Ah, jamani leo nitalala. Shika kama nitaenda kuanga. Maana sio kwa raha hizi. Hey.
Mbalamadi, umemfanya babako kuwa chizi. Hivi wewe ni mtoto aina gani Mbalamadi? Mbona una roho tofauti sana? Hivi unawezaje kumfanyia mzazi wako hivyo? Ah, kwa kweli wewe mchawi. Yaani una roho ya uchawi kabisa Mbalamadi. Maana wachawi wanatoaga hadi wazazi wao kafara. Ndio kitu ninachokiona kwako. Wewe utakuja kumtoa babako kafara. Maana huna huruma hata kidogo. Kwa hiyo ndio umefanya yote hayo ili urudi kwa Abduli tu. Hauna mipango yako.
Hapa nikimwangalia usoni tu atagundua mpango wangu. Ngoja niiname chini tu hivi hivi.
Sasa kama una mipango yako hautofanikiwa na utarudi kama ulivyokuja.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo.
Kama unahisi haiwezekani kuendana nayo, unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako. Chunga tamaa mbaya, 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 chunga tamaa mbaya.
Mdada, samahani, najua hutaki mazoea na mimi, lakini nimekuja hapa kwa ajili yako.
Umekuja kwa ajili yangu? Wewe ulijuaje kama nipo hapa?
Mwanzo nilipita nikakuona,
Wewe, mbona unitafutia matatizo? Nishakwambia sitaki mazoea na wewe. Kwa sababu hata mama yangu akijua nina mazoea na familia yenu, utanitafutia matatizo. Na hata babu yako akijua nina mazoea na wewe, utanitafutia matatizo. Kwa hiyo naomba uniache, sitaki mazoea na wewe.
lakini hata hivyo sijaja kwa ubaya. Nimekuja kukurudishia nguvu zako babu yangu alizokunyang'anya.
Iko si kibuyu cha babu yako? Wewe, unajua unachokifanya ni hatari. Na hata babu yako akijua, atakupa adhabu kali sana. Kwa hiyo naomba uondoke.
Hapana, wala usijali kuhusu mimi. Na babu yangu hawezi kujua kama nimekurudishia nguvu zako, kwa sababu humu kwenye kibuyu kuna nguvu za watu wengi. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua kama kuna nguvu moja imepungua. Kwa hiyo usijali, hawezi kugundua
Lakini kwa nini unafanya yote haya?
wala sijui. Najikuta tu natamani kukusaidia. Kwa hiyo nakuomba usikatae msaada wangu.
Sawa.
Basi sawa, naomba upige magoti.
Asante.
Wala usinishukuru. Mimi nimerekebisha makosa aliyofanya babu yangu. Kwa hiyo ni sawa, nimelipa deni. Kwa hiyo tunaweza tukawa marafiki kwa sasa.
Sawa, lakini naomba iwe siri. Na sitaki mtu yoyote ajue.
Usijali, sitamwambia mtu yoyote. Itakuwa ni siri yetu wawili tu.
Nini Semendu? Umetembea na mwanamke mpaka umempa mimba, afu unasema nikuelewe? Maana mimi kusafiri kidogo tu na umeshindwa kunivumilia. Kumbe huku nyuma ulikuwa unafanya mambo yako, si ndio?
Kibena, najua nimekukosea sana, tena nimekukosea pakubwa mno, na wala sitaki kujitetea, ila nataka nikueleweshe jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo hata kama ukinisamehe au usiponisamehe, mimi wala sitokulaumu, kwa sababu najua nimekukosea, na kosa nililokukosea kiukweli wala stahili kusamehewa, ila nataka tu nikwambie ukweli ili moyo wangu uwe na amani. Na kuomba Kibena, Kibena, kiukweli kabisa mimi nimempa mtu mimba na wala sio uongo, lakini hakuwa mpenzi wangu, ila alikuwa mpenzi wa Chingi. Na siku moja alikuja nyumbani Chingi akiwa hayupo, alinikuta mimi, na kwa bahati mbaya aliingia bila kupiga hodi na alinikuta mtupu kabisa, na nilimkaripia kwa ukali kabisa, nikamwambia kwa nini umeingia bila hodi? Ila cha kushangaza naye alivua nguo zake zote na akanambia, sasa cha ajabu ni kipi hapo? Kiukweli Kibena, nilipigwa na butwaa kwa sababu sikutegemea jambo kama hili. Na nikiwa bado nashangaa, alisogea paka karibu yangu, akaanza kunishikashika akiwa mtupu.
Na kutokana mimi na wewe muda mrefu hatujaonana, kikweli nilishindwa kujizuia na nikajikuta nimeteleza kwenye mtego wake. Na hilo ndo kosa mpaka leo nalijutia Kibena. Naomba unisamehe sana Kibena kwa kuivunja ahadi yangu kwako. Najua uliniamini sana Kibena, ila nimevunja uaminifu wangu kijinga. Na kutokana na kosa nililolifanya, na kuruhusu mimi kabisa kiroho safi tu, wewe endelea tu na maisha yako. Japo itakuwa ni ngumu sana kwangu, sina budi kukubali kwa sababu mimi ndo nilokosea. Acha tu nibebe gharama ya makosa yangu.
Kwa hiyo ina maana unampenda?
Hapana, simpendi na wala sina hisia naye hata kidogo, kwa sababu siendani naye hata kidogo, na mpaka leo upendo wangu upo kwako. Sidhani kama kuna mtu yoyote kwenye dunia anaweza kulibadilisha hili. Kwa hiyo Kibena, hata kama utaolewa, ila jua tu kitu kimoja, kuna mtu yupo anakupenda sana.
Kwa hiyo ina maana nikiamua kukusamehe na utoke nyumbani kwenu tuanze maisha yetu mapya, utakubali?
Ndiyo Kibena, niko tayari. Tena niko tayari hata sasa hivi.
Sawa, nimekusamehe, ila kwa sharti moja tu, uhame nyumbani kwenu na tuje kuishi wote.
Kweli Kibena? Asante Kibena.
Akubabeki naua mtu. Hivyo binti, unajua uchungu wa mume wewe kweli? Naongea na wewe binti, sio unanipandisha unanishusha, unajua uchungu wa mume wewe?
Zuhura, usichokijua, huyu mwanamke mimi nipo naye muda mrefu sana kabla sijakujua wewe. Kwa hiyo naomba uniheshimu. Na vile vile mimi paka nakuwa na wewe kwa sababu tu hiyo mimba. Toka nilipofika nyumbani mimi nishakugusa, nishakufanyia kitu chochote wewe? Zuhura, na unajua kabisa kilichotokea kati yangu mimi na wewe nilikuwa ni ajali tu. Na yote ni kwa ajili ya ile siku ulipokuja kwetu bila taarifa na ukanifanyia ule ushenzi wako. Lakini baada ya ile siku mimi nilishakugusa. Sasa ni mahusiano gani wewe unaozungumzia? Mimi sina mahusiano na wewe Zuhura. Pale kwetu upo tu kwa ajili ya hiyo mimba, lakini usije ukakaa ukaweka akilini kwamba mimi nitakuwa na wewe. Hapana. Mimi na mwanamke wangu hapa ninayempenda na nimemweka akilini siku zote.
Unasemaje Semendu? Semendu unasemaje? Sijakuelewa, naomba urudie. Yaani Semendu unaniacha mimi kwa ajili ya hiki kinyago? Yaani hiki kipisi mtu. Yaani Semendu unaniambia mimi hivyo kwa sababu hiki kinyago chako? Na hisi naona mmenisahau sasa, ngoja niwaonyeshe. Yaani mnabaki mmekimbia, mngebaki nyinyi ningewaonyesha nyinyi. Yaani Semendu unaniambia mimi maisha unanipa mimi afu nakupo na chura tu kila siku. Yaani mimi sieleweki, hapo kuna wao mchanga nitaonyesha huko nyuma. Nitaonyesha, yaani ngoja nitaonyesha.
Kwa hiyo unajiona mshindi mwenyewe, umewini kuingia humu ndani, si ndio? Yaani una enjoy mwenyewe, unakula upepo, umejiwekea mifeni nini, au sio? Sasa sikia nikwambie, humu ndani umekaa kama status tu. Ndani ya masaa 24 humu ndani utatoka. Labda kama sio mimi mchuchu. Siku zako za kukaa humu ndani na kuhakikishia zinahesabika. Muda sio mrefu utaenda kuungana na baba yako Taila huko majalalani.
Hivyo unanichukuliaje mimi? Unaniona kaka Songo? Nitakuwa kuchekea chekea. Bwana sikiliza. Mimi namba nyingine. Yaani mimi chizi. Mi chizi. Na kusisitizia kabisa mimi chizi, yani sieleweki hata kidogo. Yaani sina akili hata robo yani. Sasa kama unataka kuiona hii nyumba ni chungu, wewe endelea kunifuatilia. Utakufa vibaya wewe na kulumia. Shauri yako. Wewe endelea kunifuatilia fuatilia hivyo hivyo.
Hi?
Sasa utanifanya nini mimi? Wewe kidagaa ambaye hata kubalee bado hujabalee, umejaa michunusi usoni. Utanifanya nini mimi? Au hizo chunusi zako ndio zinakufanya unajiona mkubwa, si ndio? Sasa kama unajiona umekuwa kwa sababu ya hizo chunusi zako, sasa ngoja tuone kati ya mimi na wewe nani atatoka humu ndani. Na si umeamua kutangaza vita na mimi, wewe humu ndani hata wiki umalizi, utatoka humu ndani.
Unajua muda mwingine unatafuta dhambi za bure tu. Yaani mtu umekaa zako umerelax, umelala zako unakula upepo, anatokea mtu akuletea dhambi hadi miguuni. Wanasema mtoto akililia wembe, mpe mkate. He. Wewe endelea tu. Unachokitafuta utakipata.